Hii ni News Drop ya Huwa TV, mimi ni Crispin Kakwaya. Karibu. Tunaanzia nchini Tanzania ambako Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefunga mashine tatu za kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo zenye thamani ya shilingi milioni 210 na inatarajia kufunga mashine moja ya kusaidia wagonjwa kupumua, yaani ventilator, yenye thamani ya shilingi milioni 56 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana ili kuhudumia wagonjwa wa virusi vya korona. Tayari wagonjwa wanaohitaji huduma ya kusafisha damu wameanza kuhudumiwa na wafanyakazi wa hospitali ya Muhimbili, ambapo dawa na vitendea kazi vya kutolea huduma ya kusafisha figo kwa sasa vinagharamiwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Aidha, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili itapokea madaktari na wauguzi kutoka Hospitali ya Rufaa ya Amana kuanzia Aprili 28, 2020 ili kuwajengea uwezo kwenye kitengo cha kusafisha damu pamoja na vyumba vya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema atawachukulia hatua za kisheria wazazi na walezi watakaoshindwa kuwasimamia watoto wa kike katika kipindi hiki cha likizo ya virusi vya korona na kupelekea watoto hao kupata ujauzito. Mwanri ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye mhadhara wa elimu ya kujikinga na virusi vya korona katika Chuo cha Sayansi na Tiba Tabora na kuwataka wazazi kuongeza ulinzi kwa watoto, kwani watoto huhitaji kukumbushwa mara kwa mara mambo yaliyo na hatari. Mwanri amesema wakati huu ambapo wanafunzi wengi wako manyumbani, kama mkoa wa Tabora ukiongozwa na wazazi hautokuwa makini, kutaibuka na wimbi kubwa la watoto walioshindwa kumaliza shule kwa sababu ya kupata ujauzito. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji, unaweza ukatuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Chris Kakwaya. Na sasa ni huko Uingereza ambako Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson mwenye umri wa miaka 55 anatarajiwa kurejea kwenye majukumu yake ya kiofisi Jumatatu ya Aprili 27 baada ya kupona virusi vya korona vilivyomfanya kupelekwa ICU. Boris anarejea kazini wakati huu ambapo uchumi wa Uingereza unatajwa kuporomoka kwa sababu ya virusi vya korona. Kumekuwa na mashinikizo kote nchini Uingereza, watu wakilaumu serikali ya nchi hiyo kwa kushindwa kuchukua hatua za kudhibiti virusi vya korona, ikiwemo kasi ndogo ya upimaji na upungufu wa vifaa vya kujikinga kwa wahudumu wa afya. Hadi sasa Uingereza imerekodi vifo 20,319 na visa vya maambukizi 148,377. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, watu 203,921 duniani wamepoteza maisha kwa virusi vya korona. Vile vile takribani watu milioni 2,955,469 ulimwenguni wana maambukizi ya virusi vya COVID-19. Aidha, wagonjwa 814,993 wamepona hadi kufikia Aprili 26. Mataifa yaliyoathirika zaidi duniani ni Marekani, Spain, Italia, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza. Kwa upande wa Afrika, nchi zenye idadi kubwa ya waathirika mpaka sasa ni Afrika Kusini, Misri, Algeria, Cameroon pamoja na Ghana. Mtazamaji wa Huwa TV, kunako rubaa za kimichezo, Waziri wa michezo nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe ameliagiza Baraza la Michezo Tanzania BMT kuhakikisha wanafanyia kazi suala la wachezaji wa kigeni hadi kufikia Mei 5. Waziri Mwakyembe anaamini uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni ni kuua soka pamoja na vipaji vya wazawa, na hivyo kuitaka BMT kuja na jibu sahihi ifikapo Mei 5, 2020. Wakati huo huo, FIFA imepanga kutoa karibuni pound milioni 120, ni sawa na shilingi bilioni 342 za Kitanzania kwa wanachama wake 211 ambao pesa zao zimeathiriwa vibaya na janga la virusi vya korona. FIFA imesema kila nchi mwanachama itapokea paundi 400,000 ambao ni sawa na shilingi bilioni 1.1 za Kitanzania kusaidia wanachama wake kuendana na hali ya ugumu wa kiuchumi inayosababishwa na virusi vya korona. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.